Ni msingi wa taifa endelevu. Itumie kwa usahihi na uwajibikaji.
TEHAMA, TEHAMA, ikiwa ni wimbo unaoimbwa kila siku katika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kitengo cha mawasiliano na mahusiano ya umma makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, katika kutimiza majukumu yake kimetembelea ofisi ya kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili kuelewa ni kwa namna gani jeshi la magereza linauimba wimbo huu. Na haya ni mahojiano ambapo mkuu wa kitengo hicho, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Amani Mwinje Musa, ameanza kwa kusema.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Amani Mwinja Musa, ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA makao makuu ya magereza.
Afande, umesema kwamba wewe ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA hapa makao makuu ya jeshi la magereza. Sasa mtu angetaka ajue unapozungumzia TEHAMA, TEHAMA ni nini?
TEHAMA ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Kama ambavyo tunakumbuka, shughuli nyingi hiyo ni za kiserikali au sio za kiserikali, huko nyuma zilikuwa zikifanywa wanasema katika utaratibu wa analojia, lakini kutokana na kukua hasa kwa maendeleo ya science, ikaja kuonekana kwamba hizo shughuli zinaweza zikafanywa vizuri sana kama matumizi ya kompyuta na vifaa vyake yataingia katika kufanya shughuli hizo, na ndo hapo tunaanza kulipata hilo neno la teknolojia habari na mawasiliano, kwamba kwa ulimwengu wa sasa hivi ili uweze kufanya mambo yako vizuri na kwa uhakika zaidi, lakini kwa ufanisi mkubwa, ni lazima uendane na teknolojia hii ya habari.
Kutokana na maelezo yako, kimsingi ni swala ambalo haliwezi kuepukika, na naamini ya kwamba Mheshimiwa Rais katika maagizo yake alisema ya kwamba kila ofisi, taasisi zote ziwe na kitu kinaitwa e-office au ofisi mtandao. Katika dhana hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, unaposema ofisi mtandao unakuwa unamaanisha nini?
Tunaposema ofisi mtandao, na kama ulivyosema kwamba ndio imekuwa dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba serikali, wizara na taasisi zake zijikite zaidi katika matumizi ya e-office. Ni kwamba e-office au kwa maana ya ofisi mtandao, kama tunavyofahamu kwamba shughuli zote za kiofisi huko nyuma zilikuwa zikifanywa zaidi kwa kutumia makaratasi, paperwork. Kama tunavyofahamu, tunapokuwa maofisini ni lazima kuwe na mawasiliano ya ndani ya ofisi, lakini pia nje ya ofisi, na mambo mengine yote ambayo yanahusu ofisi yalikuwa yakifanywa au mawasiliano yalikuwa yakifanyika kwa makaratasi. Lakini tunaposema sasa tunahama kutoka huko kwenda katika ofisi mtandao, manake tunajikita katika matumizi ya kompyuta na vifaa vyake au matumizi ya kidijitali. Badala ya kutumia makaratasi, sasa tunatumia kompyuta kuandika madokezo, kuandika barua, kufanya mawasiliano yote kimsingi ambayo nyuma yalikuwa yakifanywa kwa kutumia makaratasi, sasa hivi tunayafanya kutumia kompyuta na vifaa vyake.
Mtu anaweza akajiuliza, afande, kwamba siku za nyuma tulikuwa tunatumia makaratasi kama ulivyosema na watu walikuwa wamezoea hivyo. Sasa mtu anaweza kutaka kujua ni manufaa yapi ambayo tunayapata kutokana na kutumia ofisi mtandao.
Kusema kweli, manufaa tunayopata ni mengi sana. Manufaa tunayopata kwa kutumia ofisi mtandao kwa maana ya kompyuta ni mengi sana. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba mara zote shughuli zote za kiofisi kwa njia hii ya makaratasi, kwa maana kwamba ili mtu aweze kuandika taarifa zake, awasiliane na afanye mawasiliano ndani ya ofisi au nje ya ofisi, atafanya vizuri kama atakuwa ofisini, lakini akiwa nje ya ofisi shida inaanzia hapo. Inawezekana kabisa hizo kazi asizifanye, na tunapofahamu kwamba mtu huwezi ukakaa ofisini muda wote, masaa yote. Kuna wakati lazima itakubidi utoke nje ya ofisi kwa ajili ya majukumu mengine. Lakini kupitia matumizi ya ofisi mtandao, kitendo cha mtu kuwa na kifaa ambacho kitakamwezesha kufanya shughuli hizo kwa maana ya kompyuta, anaweza akafanya hizo shughuli akiwa nje ya ofisi, akiwa safarini kwa ajili ya majukumu mengine. Na kwa maana hiyo basi hilo linaondoa ule ukiritimba. Kama tunavyofahamu, viongozi katika taasisi kubwa kama hizi wana majukumu mengi. Kuna masuala ambayo yanahitaji maamuzi, na maamuzi wakati mwingine lazima yafanywe na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama tungekuwa tunategemea kwamba hayo maamuzi yafanyike kwa njia ya karatasi tu, basi anapokuwa nje ya ofisi afisa masuuli, ina maana kwamba hizo kazi zingesimama. Lakini anapokuwa nje ya ofisi, na tunajua kwamba anapotoka nje ya ofisi anatembea na hivyo vifaa, basi anaweza akafanya kazi huku alipo na hivyo kurahisisha maamuzi muhimu ya taasisi.
TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji.
Baada ya kuona manufaa kama ulivyoelezea afande, nataka nielewe jeshi la magereza limefanikiwa kwa kiasi gani katika matumizi ya ofisi mtandao kuanzia ngazi ya makao makuu hadi huko vituoni.
Naweza nikasema kwa jeshi tulichelewa kidogo, lakini nishukuru tu uongozi wa juu wa jeshi uliliona hilo na ukafanya jitihada husika ili kuhakikisha kwamba na sisi nao tunaingia katika matumizi ya e-office. Mpaka sasa hivi taasisi, idara, wizara na wakala wa serikali zipatazo 600 na kitu ni taasisi, wizara niseme na wakala wa serikali kama 300 na kitu ndio ambao wameingia katika matumizi ya ofisi mtandao. Kwa hiyo anasema na sisi sasa hivi tumelivalia njuga hilo jambo, tayari tumeshaanza matumizi ya e-office. Kwa hiyo tunaingia katika ile rekodi nzuri ya hiyo 300, na tumeanza na hapa makao makuu. Tayari tumeshafanya maandalizi muhimu ya mwanzo kama vile kupata vifaa ambavyo vitakavyotumika katika ofisi mtandao, lakini kubwa zaidi ni kuwapatia elimu wakuu wa division, wakuu wa vitengo, wakuu wa sehemu ambao wao katika swala zima la ofisi mtandao wanajulikana kama ma action officers. Tayari tumeshawapatia hiyo elimu, lakini pia kuna eneo jingine muhimu ambalo ndio kiunganishi kikubwa katika swala zima la hii ofisi ambalo ni eneo la masijala. Nao pia tumeshawapatia elimu, lakini pia kuna ma personal secretary ambao wako karibu sana na hao viongozi, nao pia tumewapatia elimu hiyo. Kwa hiyo kwa makundi haya Tuna uhakika kabisa kwamba tutaenda vizuri, na baada ya hapo sasa taratibu tutakuwa tuna roll over kwenda katika vituo vingine ambavyo ni nje ya makao makuu.
Kimsingi mabadiliko yote yale, mwanadamu huwa ana hofu. Mwanadamu huwa ana hofu kuhusiana na mabadiliko ambayo huwa yanajitokeza, haijalishi ni yana manufaa au hayana manufaa. Sasa nataka nielewe mwitikio ukoje kwa watumishi wa Jeshi la Magereza kuelekea kutekeleza agizo hili la Mheshimiwa Rais.
Katika hilo naweza kusema tu kwamba bahati nzuri aina ya watu ambao tunao kama wanavyosema wenyewe kwamba kuna maneno huwa wanasema born before computer na born after computer. Aina ya watu ambao tulikuwa nao sasa hivi ni born after computer. Hili kundi la watu huwa si waoga, ni watu ambao wanapenda challenges, ni watu ambao wanapenda kuendana na mabadiliko lakini kwa kule tu kuona kwamba matumizi ya kompyuta hasa katika shughuli zao za utendaji wa kila siku kiofisi lina msaada mkubwa, basi na wao wamekuwa na mwitikio mkubwa sana na ufahamu mzuri tu. Kila mtu ukimwangalia anapupa kulielewa hili jambo, anapupa pupa kwanza kulifanya, ili mradi tu mwishoni mwa siku aweze kufanikisha majukumu ambayo anapewa kitaifa na kimataifa.
Usitumie TEHAMA kwa uchochezi, kuvuruga na kuvunja umoja wetu,
Kwa habari zisizo na uhakika, bali tutumie kwa faida wa maendeleo.
iwe ni msingi bora ya taifa letu sisi.
Tehama,
TEHAMA,
Tehama.
TEHAMA.
Ya, umedokezea hapo awali kwamba umeanza kutoa mafunzo kwa maana ya kuwasaidia watendaji hapa makao makuu ili waweze kufanya shughuli zao unapoelekea katika hii ofisi mtandao. Sasa kwa upande wa vituoni huko hali ikoje? Mna utaratibu gani wa kuweza kutoa mafunzo katika ngazi hizo?
Kama nilivyosema awali, suala la kuanza matumizi au utekelezaji wa ofisi mtandao linataka upatikanaji wa mambo kadhaa ikiwemo vifaa ambavyo vitakavyotumika kwa maana kompyuta na vifaa vyake, lakini pia elimu ambayo nayo ni muhimu sana kutolewa kwa ajili ya hao watu ambao watakaohusika. Kwa hiyo wakati tunakwenda huko tayari tumeshafanya tathmini kwamba vifaa vitakavyohitajika ni kiasi gani, lakini pia kujenga uwezo wa watu ambao watakaoenda kuwafunza hao watu wetu wa vituoni, nao pia tumeanza maandalizi hayo. Kwa hiyo natarajia kwamba baada ya kufanya vizuri hapa makao makuu, tutakapoanza kwenda huko vituoni, basi hili jambo litakwenda vizuri, kwa sababu tayari tumeshawapa uwezo wataalamu wetu wa TEHAMA wa ndani kwamba sasa hivi wanaijua vizuri hii office na hao ndio watakaotumia kwenda kuwafundisha watu wa vituoni.
Je, jeshi nao wataalamu wa kutosha wa TEHAMA?
Jeshi lina watu wataalamu wa TEHAMA, lakini nachelea kusema kwamba wanatosha, kwa sababu bado baadhi ya maeneo naona kuna mapungufu. Taratibu tunaendelea kujenga uwezo taratibu. Tuna maeneo kama ya watu wa programming, hapo kweli tuna upungufu, lakini kuna masuala ya database management, lakini kuna system network analyst pia kuna mapungufu huko, lakini kadri tunavyopewa nafasi na Mheshimiwa Rais za ajira, basi na sisi huwa tunajaribu kutengeneza mazingira mazuri ya kuwapata hao watu. Kwa hiyo najua taratibu taratibu tunaendelea kujijengea uwezo ili mwishoni mwa siku nafasi zote au safu ile ya wataalamu wa TEHAMA iweze kutimia na tuweze kutekeleza majukumu yetu kama inavyotakiwa.
Katika eneo lako hili umezungumzia vizuri kuhusiana na swala la TEHAMA, lakini pia kuna swala la vitambulisho kwa watumishi wa Jeshi la Magereza. Utaratibu ukoje wa kupata vitambulisho kuanzia ngazi ya makao makuu hadi huko vituoni?
Swala la vitambulisho kwa kweli ni swala nyeti sana, kwa sababu ndilo kitambulisho ni kitu ambacho kinamtambulisha mtu anapotoka nje ya maeneo ambayo anafahamika. Lakini pia tunajua taratibu nyingi unapotaka kuzifanya basi ni lazima uoneshe kitambulisho ndipo uweze kuwa na nafasi ya kuendelea mbele. Hapa makao makuu tunamshukuru mkuu wa jeshi, amekuwa akijitahidi sana sana kutuwezesha kufanya vizuri katika eneo hilo. Kwanza kwa kutupatia wataalamu wazuri, kwa maana ya watu ambao wamepata taaluma hiyo vizuri kabisa, ili waweze kufanya vizuri katika eneo hilo, lakini pia upatikanaji wa vifaa ambavyo mara nyingi huwa inakuwa ni changamoto kubwa sana, lakini kila tunapoweka bajeti yetu na tukaifikisha kwa mkuu wa jeshi amekuwa akirespondi vizuri. Lakini utaratibu mwingine ambao tumejiwekea kuwafikia watu kwa urahisi ambao hawana vitambulisho ni pale ambapo tunapokuwa na mkusanyiko mkubwa wa askari wetu. Hii inatokea katika mafunzo mbalimbali ambayo yanaendeshwa na jeshi, lakini pia tunapokuwa na makongamano, kuna mawarsha, kuna seminars na vitu kama hivyo, kwa sababu inakuwa ni rahisi kuwapata kwa wakati mmoja, sababu matukio kama hayo huwa yanawavuta watu kutoka sehemu mbalimbali. Kama tunavyojua sisi jeshi letu limetapakaa Tanzania bara kote. Kwa hiyo tunapokuwa na mjumuiko kama huo, basi huwa inakuwa ni rahisi kuhakikisha kabisa kwamba hao watu hawawezi wakaondoka mpaka wao wamepata vitambulisho. Lakini pia kuna mazoezi mengine ambayo tunafanya, na hili limefanyika katika miezi iliyopita, ni kuwatuma wataalamu wetu wa TEHAMA kwenda katika vituo vyetu mbalimbali kupata tuliwapeleka baada ya kupata takwimu kwamba kuna watu ambao hawana vitambulisho. Kwa hiyo tuliwapeleka waende wakafanya maandalizi yote muhimu kama kuwapiga picha staff wetu ambao wako huko, na baadaye zinaletwa makao makuu kwa ajili ya kuzichakata na kuweza kuwapatia vitambulisho.
Baada ya kuelezea utaratibu mzuri wa kupata vitambulisho, nini wito wako kwa watumishi wa jeshi la magereza kuhusiana na matumizi ya TEHAMA hususan ofisi mtandao?
Mimi kwa kweli katika hilo ningependa tu kutoa wito kwamba jamani wenzangu, sasa hivi ulimwengu unabadilika, ulimwengu unakwenda mbio sana, ambapo kila mahala wimbo umekuwa ni TEHAMA, TEHAMA, matumizi ya ofisi mtandao. Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba anataka ifikie mahala kwamba ofisi au vyombo vyote vya serikali viwe vina mifumo yote ambayo ipo au inaendeshwa na vyombo vya serikali iwe inaongea. Iwe inaongea. Kwa hiyo hakuna njia ambapo taasisi au shirika linaweza likasema kwamba litakaa litatengenezea kisiwa kwamba lenyewe liende kinyume na matakwa ya Mheshimiwa Rais, haiwezekani. Kwa hiyo sote ni lazima tuhakikishe kwamba tuna livalia njuga jambo hili, tunapata uelewa mzuri, kuingia katika kujifunza na kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutumia hivi vifaa vya elektroniki, mwishoni mwa siku viturahisishie katika utendaji wa au utekelezaji wa ofisi mtandao.
Na mwisho, nini ombi lako kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Jeremiah Yoram Katungu?
Mwisho kwa kiongozi wangu huyu ambaye ndio mkuu wetu wa jeshi, ni kwamba aendelee kujitahidi kutupambania kwamba bajeti yetu izidi kuongezeka mwaka hadi mwaka, ili tuweze kutekeleza kwa upana zaidi mifumo mbalimbali ambayo inatakiwa itekelezwe na jeshi la magereza, hasa katika maeneo haya ya kidijitali, kwa maana ya kielektroniki. Akifanya hivyo na hilo likafanikiwa, basi na sisi nadhani tutafikia mahala pazuri, na nadhani itafika siku tutaachana kabisa na matumizi ya karatasi, na sisi tutaingia kikamilifu katika matumizi ya kidijitali, kwa maana ya kompyuta na vifaa vyake, na majukumu yetu kitaifa na kimataifa yataweza kutekelezeka vizuri.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Makala hii imetayarishwa na kitengo cha mawasiliano na mahusiano ya umma chini ya usimamizi wa mkuu wake Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Elizabeth Mbezi, na kumalizika kwake ndio mwanzo wa maandalizi ya makala nyingine ijayo.
TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu. Itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Teknolojia ya habari na mawasiliano itumike vyema, itumike kwa maendeleo. Usitumie TEHAMA kwa uchochezi, kuvuruga na
Kwa habari zisizo na uhakika.